Kama umekuwa mpenzi na unafuatilia soka la Bongo kwa muda sasa, jina la Bernard Morrison si geni kwako. Kijana kutoka kule Kumasi, Ghana. Jamaa huyu ni mchezaji wa kibabe, ana skills, speed na ule utani wake ndani na nje ya uwanja unamfanya kuwa moto wa kuotea mbali kama tu ataamua kweli kucheza soka. BM3 amekuwa akichangamsha ligi na vituko vyake nje na ndani ya uwanja, si kwa wachezaji wenzake, marefarii au viongozi wa kiserikali. Yeye achagui, habagui, yoyote tu anamtania. Morrison sio mchezaji wa kawaida, ana dribbles za hatari kiasi kwamba mabeki wa timu pinzani wanaweza kuona dunia imeanza kuzunguka kutokana na chenga zake za maudhi zinazoleta kizunguzungu. Unapomwona akigusa mpira kwenye miguu yake, basi jua kuna mtu atapigwa chenga za fedhea. Ule uwezo wake wa kutawala gemu bila pressure ni kama amewekewa cheat code ya FIFA 24. Huwezi kumtaja Morrison bila kugusia drama zake. Jamaa anaweza kutoka kuwa shujaa wa timu hadi kuingia kwenye headlines kwa sababu ya vituko vyake. Amezoea kuwa gumzo, mara kasajiliwa, mara katimuliwa, mara anarudi tena. Ukiambiwa soka la Bongo ni kama series, basi Morrison ndio muhusika mkuu. Ndo Kanumba wao. Hakuna mtu aliyewahi kucheza kwa Simba na Yanga bila kuacha alama, na Morrison ameweka historia pande zote mbili. Ni kama ule msemo wa mwana mpotevu, alienda akarudi na bado akawa gumzo. Mashabiki wanampenda na wengine wanamchukia, lakini ukweli unabaki pale pale. Morrison ni mmoja wa wachezaji wenye mvuto zaidi Bongo. Ingawa Morrison amepitia milima na mabonde kwenye karia yake, bado yupo sokoni na anaendelea kukipiga, na awamu hii katimkia kunako wachimba dhahabu wa kule Mbeya, timu ya Ken Golds. Swali ni je, karudi kufanya mambo makubwa au kuendelea kutengeneza vichwa vya habari kama ilivyo ada yake? Japokuwa kwa mshikaji kama huyu chochote kinaweza kutokea, na hiyo ndio inafanya soka lake kuwa la kuvutia zaidi. Hivi unahisi mtukutu Bernard Morrison bado ana nafasi ya kuwa kinara wa soka la Bongo, ama jamaa ameshaamua kupiga pesa na drama zake kwenye maisha yake? Nadhani muda una majibu sahihi.